Tafsiri sahihi ya muombapo msipayuke. Yesu Kristo alizungumza katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 7, andiko ambalo linawachanganya Wakristo wengi, na wako watu wengi wamebadilisha mtindo wao wa kuomba kwa kudhani wanamkasirisha Yesu Kristo. Katika Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 7, Yesu Kristo anasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Kwa hiyo andiko hilo wako watu wamekosea kulitafsiri na kufikiri kwamba wakiomba kwa sauti kubwa basi ni kumuudhi Mungu, ni kuwa kero kwa Mungu. Lakini ukweli wa jambo hilo ni nini? Je, Yesu Kristo anazuia watu wasiombe maombi kwa kupiga kelele, kwa kupaza sauti? Jibu ni la. Yesu hazuii wala hakikumaanishwa hicho ambacho watu leo wanakizungumzia. Neno kupiga kelele au kupayuka ni lugha inayomaanisha kuongea lolote lisilo na maana. Watu wazima wakiwa wamekaa, alafu watoto wakawa wanacheza karibu yao, kile wanachokicheza, kile wanachokizungumza watoto kinaweza kikawa ni kelele kwa wakubwa, lakini kwao ni kitu chenye maana. Kwa hiyo maana yake Yesu Kristo alichokuwa anakimaanisha, kuomba maombi yoyote yasiyo na maana mbele za Mungu ni kupayuka, ni kupiga kelele. Na miongoni mwa maombi yasiyo na maana, maombi yoyote yanayoombwa nje ya mfumo wa neno la Mungu, nje ya maelekezo ya neno la Mungu, kwa Mungu hayo ni kelele. Kwa Mungu huko ni kupayuka. Mtu yoyote ambaye anaomba akiwa ni mwenye dhambi mbele za Mungu ni kupayuka, mbele za Mungu ni kupiga kelele. Biblia inaeleza Mungu hasikii maombi ya mwenye dhambi, maana yake kwake ni fujo, kwake ni kelele. Katika Mithali sura ya 15 mstari wa 29, Mithali sura ya 15 mstari wa 29, Biblia inasema Bwana yu mbali na wasio haki, bali huisikia sala ya mwenye haki. Maana yake mtu akiwa sio mwenye haki, akiwa anaomba mbele za Mungu anapiga kelele, anapayuka payuka. Lakini je, mtu akiomba kitu chenye maana akiwa amepaza sauti, je, anakuwa amepayuka? Jibu ni la. Kwa hiyo mtu anapoomba maombi yoyote nje ya kanuni ya neno la Mungu, huyu mtu anapiga kelele, anapayuka. Je, katika mstari huu wa Mathayo sura ya 6 mstari wa 7, Yesu alimaanisha tusipaze sauti? Jibu ni la. Mathayo sasa tunaangalia katika Kiingereza ili tuweze kupata sura nzuri zaidi. Kiingereza katika Biblia ya Kiingereza ya tafsiri ya New International Version au NIV, Mathayo sura ya 6 mstari wa 7, Matthew chapter 6 verse 7 inasema, and when you pray, yani pindi uombapo, do not keep on babbling, yani usiongee mambo ya upuuzi, usiongee vitu vya ovyo. Do not keep on babbling like pagans. Usiongee mambo ya upuuzi, usiongee mambo yasiyo na maana kama mpagani, kama wapagani. For they think they will be heard because of their many words. Kwa sababu wanadhani watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Kwa hiyo kuzungumza mambo yoyote yasiyo na maana mbele za Mungu huko ni kupiga kelele. Mambo yasiyo na maana ni yapi? La kwanza nimesema, ukiwa unaomba nje ya mfumo wa neno la Mungu, maana yake unapayuka, unapiga kelele. Yeremia 1:12, Mungu anasema anaangalia neno lake apate kutimiza. Sasa neno la Mungu linasema, kwa mfano, mke wa mtu huyu ameshakuwa mke wa mtu. Sasa wewe unafanya maombi, Mungu naomba niweze kumuoa binti fulani wakati ni mke wa mtu. Unapoomba uoe binti ambaye amekwisha olewa, maana yake unapayuka, unapiga kelele, kwa sababu Mungu anasema mume mmoja mke mmoja. Hapo unapiga kelele. Sio tu, ukiomba kwa lengo la kutafuta sifa, unaomba ili uonekane na watu, wewe unapiga kelele wala upati chochote mbele za Mungu, kwa sababu maandiko yanasema ukiomba kwa nia ya kutaka kuonekana na watu, utakuwa umekwisha kupata thawabu yako. Thawabu ni nini? Thawabu ni malipo ya kile ambacho umefanya. Kwa hiyo kama unaomba ili upate sifa kutoka kwa watu, maana yake thawabu yako ni watu kukusifia, ila mbele za Mungu haupati chochote.
Kwa hiyo hiyo ndiyo tafsiri sahihi ya muombapo msipayuke. Maana yake muombapo msiongee mambo yasiyo na maana. Kanisa la kwanza liliomba kwa kupayuka, liliomba kwa kupiga kelele, na maandiko yanasema Mungu aliwasikia na Roho Mtakatifu akashuka, nguvu zake zikatembea, watu wakahubiri neno la Mungu kwa ujasiri. Katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 23 alafu ni mpaka mstari wa 31, ingawa hatutasoma mistari yote. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Mstari wa 24, nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Bwana wewe ndiwe Mungu. Unaona hapo wamepaza sauti baada ya maombi marefu. Mstari wa 31, hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Walipaza sauti na Mungu aliwakubali. Kumbe kupaza sauti sio tatizo kabisa mbele za Mungu. Unaomba maombi ya kupaza sauti, paza sauti kwa kadiri unavyoweza mwenyewe, isipokuwa katika maombi kunahitaji hekima tu. Huwezi kupaza sauti mahakamani, hakimu atakufunga. Mke umeolewa na mume mlevi, huwezi.